Dakika ya 88 Young Africans wana uongozi wa magoli 5-0, magoli ambayo yanakwenda kuwapa confidence kubwa kuelekea kwenye mchezo wao wa dabi ya Kariakoo utakaopigwa pale visiwani Zanzibar, New Amaan Complex. Goli la kwanza limefungwa na Mohamed Hussein Tshabalala na asisti ikitoka kwa Prince Mpumelelo Dube dakika ya 7 tu, lakini goli la pili likifungwa na Depu, asisti ikitoka kwa Israel Patrick Mwenda, na goli la tatu limefungwa na Mudathir Yahya Abasi dakika ya 63. Wakati huo Depu alifunga dakika 61, lakini goli la nne limefungwa na Prince Mpumelelo Dube na asisti imetoka kwa Buba Jammeh. Goli limefungwa dakika ya 84, dakika za 90 na ya nyongeza, goli likifungwa na Shekani, asisti kutoka kwa Israel Patrick Mwenda na kukamilisha magoli 5-0 dhidi ya JKT Tanzania ambao wamekuwa ni wagumu kwa Yanga mara zote wanapokutana pale Jenerali Isamuhyo Mbweni, lakini leo hii imekuwa kazi nyepesi na wamekubali kichapo kinono cha magoli 5-0. Bila shaka Young Africans huu mchezo umewapa confidence kubwa kwenda kumvaa mtani wake Simba Sports kwenye mchezo unaofuata utakaopigwa tarehe 1 ya mwezi wa 3 kule visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Complex. Safu ya ushambuliaji ya Young Africans wote wamefunga magoli kwa maana Prince Mpumelelo Dube, Depu, lakini pia Shekani kijana ameingia na kufunga goli, lakini pia Mudathir Yahya Abasi kafunga goli, kitu ambacho kinaonyesha kwamba safu ya ushambuliaji ya Young Africans iko bora kwa ajili ya mapambano. Bila shaka tunakwenda kushuhudia game tamu kweli kweli mchezo unaofuata pale visiwani Zanzibar dhidi ya Simba Sports. Ni ukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu kwa urahisi zaidi.